Kwa nini wewe unashindwa kukaa msikitini ukavuta nyiradi ukamwambia aliyempa Mo akufanye tajiri kuliko Mo? Hujiamini tu. Unahisi kwamba Mwenyezi Mungu hawezi. Mwenyezi Mungu anaweza. Anaweza kukupa utajiri, anaweza kukupa mali. Mungu anaweza kukupa kila kitu ikiwa wewe utamtegemea kweli. Usiwe nusu nusu. Mapenzi yako yasiwe 50-50. Yaani kuna wakati unaamini, kuna wakati unasema ah, na ndio maana kwenye dua mtu anaweza kanyanyua mikono hapa sasa hivi, sasa tutanyanyua mikono. Yuko mtu hapa atasema Mwenyezi Mungu kwa dua hii, shekhe kama anaendesha Lexus, shekhe mwingine ana Mercedes Benz ya kisasa, ana magari mpaka hajui uani, mengine namba zake kazisahau. Mungu na mimi nijalie hata Peugeot tu ya milioni 8.5. Alafu anasema duka lenyewe la spare mtaji haujafika milioni 8, naitoa wapi? Yaani unakata tamaa mwenyewe kwamba mtaji wenyewe wa spare milioni 8 haujafika, Peugeot ya mia nane, milioni 8 unainunuaje? Unashuka kiwango, sema ya Rabbi hata Corolla tu ya laki sita na nusu. Bora ikanitie shida barabarani. Dakika 10 nasema Corolla, ela mafuta nitatoa wapi? Duka lenyewe halina kitu. Ya Rabbi basi hata ikiwezekana pikipiki tu. Yaani unashuka mwenyewe kwenye maombi, mwisho unaangukia kwenye guta. Mwisho unaangukia kwenye guta na mikokoteni ya maji. Muombe sana, Allah atafungua.